Na tukisonga mbele, kamati ya bunge la kitaifa inayoangazia masuala ya bajeti sasa imepokea mapendekezo ya bajeti ambayo yanawasilishwa na viongozi wanaosimamia kamati ya bunge. Haya ni kufuatia shinikizo za kizazi cha Gen Z, shinikizo ambazo zililazimu Rais William Ruto kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 na kuliandikia bunge kuangazia upya makadirio ya bajeti ili kuambatana na joto la maisha nchini.
Baada ya idara na taasisi mbalimbali kuwasilisha mapendekezo mbele ya kamati za bunge kuhusiana na kupunguzwa kwa mgao wa fedha, sasa limekuwa jukumu la wenyeviti wa kamati hizo za bunge kuwasilisha mapendekezo hayo mbele ya kamati ya kuratibu bajeti chini ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, baadhi ya kamati zikikubaliana na hatua ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa huku zingine zikilalama.
We do not want to interfere with the cuts. So as a committee, whatever had been recommended by Treasury is exactly what we took. So the committee, having received, scrutinized, and deliberated on both the contents of financial year 2024-2025 supplementary budget estimate number 1.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi bungeni Nelson Koech, ambaye ni mbunge wa Belgut, akisema idara ya NIS inahitaji mgao zaidi kuendeleza shughuli zake.
We know as a country what is happening. The National Intelligence Service today, with a budget of 46 million, can hardly do what we anticipate. For them to be able to procure advanced technology that is being used by terrorists and criminal gangs, they have more sophisticated technology than what the National Intelligence Service have.
Koech akisisitiza kuwa usalama wa nchi unapaswa kupewa kipaumbele kwa kununua vifaa vya kupiga jeki swala la usalama nchini.
Committee are feeling helpless. National Defense Service. All of you saw what happened with one of the vehicles that were being used to contain the demonstrations. That vehicle that you saw is called an armored carrier, police personnel carrier. It is supposed to be used in an ambush area for attacks. But here it was on a tarmac and still it failed.
Mwenyekiti wa kamati ya Kawi na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya pia aliweza kuwasilisha mapendekezo ya kamati yake mbele ya kamati ya bajeti. Kawaya akifichua kuwa hali ya uchumi imezilazimu kamati za bunge kufanya uamuzi mzito.
The financial year 2024-2025 comprising decrease in recurrent expenditure amounting to 6 million and reduction in development expenditure amounting to 375.2 million be approved. Again, Chair, all these monies are A in S, and we are, as a committee, we are also considering areas where we feel they are over allocated and areas where we feel that they are under allocated, but it's movement of funds within the same state department.
Mbunge huyo akisema kuwa shilingi bilioni 50 ambazo zilitengewa wabunge kote nchini kusambaza umeme katika maeneo bunge 290 zimeweza kuondolewa kwenye bajeti.
Chair, under the circumstances, we feel that if there exists an opportunity, this committee should find a way to return our 14.6 billion, which was meant for last mile connectivity for constituencies and other interventions. The look additional and Chair, look at it.
Mwenyekiti wa kamati ya michezo katika bunge la kitaifa Dan Wanyama akiirai kamati ya bajeti kutenga fedha kwa idara ya Kenya Academy.
As a department, we have nowhere to get anything to give to the Kenya Sports of Academy. Allocating Kenya shillings 98 million to the Kenya Academy of Sports, which has no allocation to cater for personal emoluments. Two, allocate Kenya shillings 55 million to the Anti-Doping Agency of Kenya.
Vilevile aliitaka kamati hiyo kutengea idara ya sanaa katika ikulu ya rais mgao wa kuendeleza shughuli za sanaa.
Allocating Kenya shillings 24 million to the Permanent Presidential Music Commission for identification, auditioning, and preparation of performing groups during national celebrations.
That is Madaraka Day, Jamhuri Day, and Mashujaa Day. These days are set aside for the celebrations of the nation's oneness and reflection of our past achievements.
Mapendekezo ya mwenyekiti wa kamati ya spoti bungeni pia ikiwalenga vijana kote nchini.
C, that is for the State Department for Youth Affairs and Creative Economy. The proposed allocations in Kenya in the financial year 2024-2025 supplementary number 1 expenditure estimates comprising of recurrent expenditure of Kenya shillings 557.9 million and the development expenditure of Kenya shillings 10 million.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa Gabriel Tongoyo vilevile aliweza kuwasilisha mapendekezo ya kamati yake mbele ya kamati ya bajeti, mapendekezo ambayo yalionekana kulenga maslahi ya maafisa wa polisi na shughuli za kuwasajili vijana wanaotazamia kujiunga na vikosi vya usalama nchini.
We were actually even wondering how our officers, because these are the people who cannot live a single day without a cover. That is the sad state of affair, Chair. Zero budget. Of course, the issue of ongoing construction in the police across the country, it stands at zero. Even the anticipated recruitment, Chair, we had anticipated to recruit 5,000 police. The reduction also had affected them. We can only now able only to do 2,800.
But I think I want to agree that we need to relook at the insurance for the police and recruitment of the police, because that's pro people. That's actually something that will touch people directly. And then also the issue of public participation. So maybe we relook at this program so that we see what is not, that doesn't rank high up as pro people, to do further cuts so that we go to the pro people, things that touch people directly.
Money from you, parliament or parliament or exchequer, please don't ask me any questions. This is money that belongs to government. It doesn't matter who is collecting, it is government money.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka katika majengo ya bunge la kitaifa Nairobi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.